Kwa nini? Kwa mfano, kuna waliostaafu kula, kunywa na kupumua. Hawa wanadharauliwa sana, wakati sheria inaelekeza kulipa mafao ya ustaafu mpaka ufike miaka 60. Sasa mimi najiuliza, kuna wangapi wamefika miaka 60 na wamestaafu kula, kunywa, kupumua, lakini hawalipwi mafao yao? Au hii sheria inawahusu wananchi pekee na sio wananchi? Mimi nauliza tu na najiuliza, msije mkanitaja katika listi zenu, maana mselewi mtu akiuliza, oh, wewe nabii mtoto mzee Mswahili, tuonane pale. Mwandishi anaendelea, maana sio wao tu, vile vile kuna vilema wengi hamwajali kama mnavyowajali vilema wengine. Kwa mfano utajiri. Utajiri ni kilema ambacho kinakufanya uishi kwa hofu ya kuibiwa na kufilisiwa, lakini fukara yuko wazi, alale mlango wazi na wasiwasi hana. Uhuru uliopitiliza. Mwandishi anaendelea. Sasa hapo hamuoni kama utajiri kilema? Swali hilo. Alafu kuna usuperstar. Ustaa ni kilema ambacho kinakufanya ujiweke katika level ambazo kipato hakikuruhusu. Mwisho wa siku sasa ule ustaa ukipotea, unashindwa kuomba hata hela ya maji ya kufunga, eti bado upo katika level zile zile. Ujinga wa kiwango cha chalami huu. Mwandishi anaendelea. Bado haitoshi, kuna kilema cha uzuri. Kumbe uzuri kilema. Walemavu hao sasa hivi wamefikia hatua mpaka wanapiga picha za uchi ili wapate hela wakanunue nguo. Huu ni ukweli uliopitiliza. Unapiga picha za uchi ili upate hela ukanunue nguo. Ya kazi gani? Mimi nizoe kuwaona nao. Nilishawahi kuona katika ile mitandao yao ambayo kigezo na masharti lazima uwe na macho. Kipofu hausiki kabisa katika ile mitandao. Wewe nimeona kabisa wanapiga picha za uchi, eti wanatafuta hela wakanunue nguo. Huu ni ujinga wa kiwango cha flyover. Sasa mwandishi anaendelea. Sasa naomba serikali iwasaidie watu hawa waliopoteza lengo na dhamira ya kitengo cha utamaduni. Ili iko kitengo mlichounda cha vilema na hawa wawepo, maana ndo hivyo tena wasalema